Kutokana na janga hili la CORONA kuendelea kushika kasi duniani na mambo mengi yameendelea kutokea, na leo tuko na msanii kutoka Bongo Tanzania Madee Ali ambaye ameweza kubadilisha utaratibu wa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ili kufahamu undani wa taarifa hii ni kusihi kubaki na Leo TV na usiache kusubscribe, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele kama bado haujafanya hivyo, ili mradi kuendelea kuhabarika na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza kila siku kupitia hapa hapa Leo TV. Leo katika burudani mwana, tuko na msanii kutoka Bongo Tanzania Madee Ali ambaye leo ni siku yake au ni kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Madee Ali ameamua kubadilisha mfumo wa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Kupitia IG yake Madee ameweza kuposti na kuandika, nimeanza kupata ukakasi kusherehekea siku ya kuzaliwa. Ni nani alianzisha kusherehekea siku ya kuzaliwa? Ninachoamini mimi, umri unaposogea na siku zako za kuiacha dunia zinakusogelea. Dunia ina utamu wake bwana. So kuanzia leo sitakuwa nasherehekea zaidi, nitakuwa nafanya toba, natoa sadaka ili mwisho wangu ukawe mwema. So ile budget ya birthday nimeona niunge mkono juhudi za serikali kupambana na janga hili la CORONA. Nitanunua sanitizer, barakoa na ndoo, nitazipeleka home Manzese kwenye kila nyumba yenye uhitaji. Wale wana tunaochomaga mbuzi siku kama leo hatutafanya hivyo ili kuepuka mikusanyiko. Zaidi nitakuwa nyumbani, nitakata keki na chonge happy birthday to me. Hao ndo maneno aliyoandika Madee Ali katika IG yake akiwa anasherehekea kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Madee Ali ameamua kufanya kitu kikubwa ili kurudisha kwa jamii. Unajua kama msanii, jamii inavyokusapoti wewe naona takiwa uonyeshe kitu fulani kwa jamii. Madee Ali ameona mchango wa wanajamii na ameamua kurudisha kwa jamii. Kama msanii ni kioo cha jamii, ni kitu kikubwa sana ambacho kitaenda kuwa inspire hata wasanii wengine mbalimbali pia wanaweza kufanya hivi na kuwasaidia watu wengine ambao wanahitaji. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Ni kusihi kubaki na Leo TV na usiache kusubscribe.